Bana, kuelekea tuzo za BET mwaka 2021, wanamuziki wakubwa wa Afrika tayari wameshaingia pale mjini Marekani katika nchi yenye mbwembwe nyingi sana. Hapa namzungumzia Burna Boy, namzungumzia Wizkid, namzungumzia Diamond Platnumz. Tayari wameshaingia kwenye nchi yenyewe husika ambayo inafanyika moja kati ya tuzo kubwa sana duniani. Diamond Platnumz akiwa ameshare picha kwenye peji yake ya Instagram katika Insta story ikimwonyesha kabisa akiwa anashuka Marekani akiwa uwanja wa ndege akiwa ameambatana na meneja wake Babu Tale, lakini pia akiwa anampiga picha wake Lukamba Lukawise, wakiwa wanaonekana tayari wameshuka Marekani wakiwa wamepokelewa kwa shangwe kubwa kabisa kuingia katika makazi ambao wao wamepangiwa mpaka siku ya tukio yenyewe ambao ni kesho tarehe 27. Lakini pia tujue kwamba moja kati ya watu wengi ambao wanadhani kwamba Diamond mwaka huu ana nafasi kubwa sana ya kuondoka na tuzo ya BET Awards kutokana na vile ambavyo watu wameona katika support ya peji mbalimbali ambazo BET huwa wanaposti picha za wasanii hao wakubwa watatu kutokea Afrika, yani Diamond, Wizkid na Burna Boy. Watu wanaona kwamba nguvu ya Diamond kuchukua tuzo ya BET mwaka 2021 ni kubwa sana, kwa sababu ukipita kwenye peji mbalimbali za BET Awards, ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa BET Awards, lakini ukipita kwenye ukurasa wa Twitter, ukipita kwenye hata peji za Facebook, utaona wanapoposti hao mastaa watatu, utaona nguvu kubwa sana inamdondoka kwa Diamond Platnumz, na watu wanadhani kwamba Diamond ndio atakuwa na uwezo wa kuweza kuchukua tuzo hii mwaka 2021. Wadau wanakuambia kwamba kama ni hivi ambavyo watu wengi wanaona, kama unapiga kula una hashtag kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Twitter, basi Diamond ana nguvu kubwa sana ya kuwa mshindi wa tuzo ya hii ya BET mwaka 2021. Lakini kama kutakuwa na vigezo tofauti na hivi ambavyo watu wanaviona kwenye platform tofauti tofauti, basi Diamond haitawezi kuwa nafasi yake kama kutakuwa na vitu vingine wanaviangalia. Lakini kwa sababu BET Awards ni moja kati ya tuzo kubwa na zina heshima duniani, lakini pia wanaangalia vitu vingi sana ili mradi kuweza kuchukua tuzo hiyo. Ukumbuka kwamba sio mara ya kwanza ya mwanamuziki Diamond Platnumz kushiriki katika tuzo za BET Awards. Ukumbuka alishawahi kushiriki mara nyingi, hata mwaka 2016 alishawahi kushiriki katika tuzo hizo za BET Awards, lakini hakuweza kuondoka na tuzo hiyo. Sasa watu wanakuja kumuona tena mwaka huu akiwa amerudi kwenye tuzo za BET Awards, lakini nguvu kubwa akiwa anapata na sapoti kubwa kupitia kwa wadau mbalimbali, lakini pia watu wengi wanaamini kwamba Simba huu ni mwaka wake. Ndani ya Marekani watu wameingizana, lakini watu wanakuambia kwamba Simba huwa anapoingia sehemu ambayo anajua kuna fursa kubwa ya yeye kufika mbali zaidi, basi hawezi kurudi patupu, na watu wamemuona ameingia Marekani, na sasa hivi tunasikia kwamba album ya Diamond ndio inaenda kukamilika hivi na Tibe yuko Marekani. Basi tutegemee pia kuna kitu chochote ambacho Platnumz ataenda kukifanya kule, kama sio collab kubwa, basi itakuwa ni moja kati ya video kali sana ama kubwa ambayo tutegemee, sababu tunasikia kwamba Diamond kuna ngoma ambazo amezifanya na wasanii kutoka Marekani ambazo zipo kwenye album yake. Kwa hiyo Simba ameenda kule, lakini watu tunaamini kwamba Diamond akienda sehemu mara nyingi akipata BET atafanya jambo jingine, akikosa BET hawezi kurudi patupu, lazima kuna jambo lingine atalifanya huko. Lakini pia mkali wa mziki wa Afrika naye na wa mtu ambaye amebeba tuzo ya Grammy mara mbili, hapa namzungumzia Burna Boy. Yeye mapema jana alikuwa tayari ameshaingia Marekani, na moja kati ya kitu ambacho Burna Boy kinazidi kumpa ukubwa zaidi ni kukutana na mastaa wakubwa zaidi Marekani, yani kukutana na wale mastaa ambao tunaita nguli, ambao wanafanya mziki, ambao wamefanya mziki na kuutangaza kote duniani. Namzungumzia hapa Diddy, ni mtu ambaye alikutana na Burna Boy, lakini shangwe lilikuwa la aina yake. Unaweza kuona ukubwa wa Burna Boy ni upi. Na moja kati ya vitu ambavyo watu wanazungumza kwamba ushindani mkubwa sana katika BET ya mwaka huu itakuwa sio Diamond na Wizkid tena, itakuwa ni Diamond na Burna Boy, kwa sababu nguvu ya Burna Boy sasa hivi ni kubwa sana kwenye kila engo. Anafanya albamu inaandaliwa na Diddy, anafanya vitu vingi vinasapotiwa na wasanii wakubwa wa Marekani, lakini pia ana tuzo mbili za Grammy. Kwa hiyo nguvu hii ya Burna Boy ni kubwa sana kwenye kumchallenge Diamond Platnumz kuliko Wizkid kutokana na vile ambavyo yupo, lakini pia vile ambavyo amejitengenezea mazingira mazuri pia kwenye soko la Marekani. Kwa ni mwanamuziki ambaye anasikilizwa sana na anapendwa sana na watu wa Marekani. Lakini wanakuambia pia Wizkid naye pia ni mkali kwa sababu pia ametengeneza ufalme wake pia Marekani. Kwa hiyo tutegemee tuzo ambazo zitakuwa na ushindani mkubwa sana, lakini mpaka sasa hivi watu wadau tunaona kwamba Diamond kwenye platform amezikamata karibia zote. Kwenye platform kila ukipita utaona alama ya almasi, watu wakiwa wanamsupport Diamond Platnumz. Kwa hiyo kitu kikubwa ndio hicho. Kesho tarehe 27 zile tuzo kubwa duniani, tuzo za BET Awards ndio zinafanyika kilele chake pale Marekani. Lakini watu tunaomba vitu vingi sana, ama watu wengi na wabongo wengi na watu wengi wa Afrika Mashariki tunaomba Diamond achukue hii tuzo kwa sababu ameipambania muda mrefu, lakini pia ana deserve kuondoka na tuzo hii kutokana na ukubwa wake yeye katika ndani ya Afrika. Tunaamini kwamba Diamond kwa Afrika ana nguvu kubwa sana, na ndio maana tunaona unapoenda kwenye nchi tofauti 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 Afrika huwa anafanya balaa kuliko hata wasanii ambao wanachukua matuzo ya Grammy, matuzo ya nini na nini. Tunaona Diamond vile balaa lake ambavyo analifanya. Lakini kikubwa Diamond Platnumz pia ameondoka, lakini ameacha ngoma huku nyuma. Yani ameondoka ameacha ngoma huku nyuma kamata ambayo watu wanaishi nayo. Sasa hii wanakuambia kwamba hii ni tanguliza boya tu. Endapo Diamond siku ya kesho akichukua tuzo ya BET Awards, basi kuna zawadi nyingine ambayo ipo chini ya uvungu ambayo inaweza ikatoka, kama sio kesho hiyo hiyo ni kesho kutwa, ambayo itakuwa kama furaha kwa mashabiki wake. Endapo Diamond Platnumz akichukua tuzo ya BET Award mwaka 2021, inasemekana kwamba kuna zawadi kubwa sana ambayo ataitoa kutokana na ushindi huo ambao yeye anatamani sana aipate tuzo ya BET, kwa sababu ni moja kati ya tuzo ambazo zina heshima kubwa. Lakini sio heshima kubwa tu, umeshindana na wasanii ambao wao ni wakubwa Afrika. Yaani wameshindana wasanii wale ambao ni manguli. Unamweka Burna Boy, unamweka Wizkid, unamweka Platnumz Simba, Dangote Bablao. Hapo tuzo hapo idondoke kwa mtu mmoja, lazima mmoja ajione kweli mimi ni mnyama, yani mimi ni mnyama hatari. Kwa hiyo kitu ndio hicho, tuzo za BET Awards usiku wa kesho ndio zinafanyika, ikiwa Simba tayari ikashadondoka pale mjini Marekani, nchi yenye unyamwezi na wanyama kibao. Lakini pia Burna Boy kadondoka Marekani, Wizkid wanyama wakali wameshaingia pale mjini Marekani katika tuzo hizo, usiku wa tuzo za BET. Tuone nani itakuwaje. Watu wengi na wabongo wengi tunaziweka dua zetu kwa Platnumz Simba Dangote baba lao, lakini mambo ndio hivyo, mchongo ndio hivyo, Platnumz ndani ya Marekani. Hebu acha comment yako tuweze kwenda sawa, lakini lutishe zaidi, bonyeza alama subscribe kwa update zaidi. Mimi nijue kwa jina moja tu la Ngovi Tz. Asante.